Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Unaitwa nani kwa jina lako? Linanichanganya hivi, jina fulani tamu zuri la Kiarabu sijui Kipemba hivi.
Ahlam.
Ahlam.
Yeah.
Akibarikiwa mtoto anaweza akaitwa jina hilo akiwa wa kike.
Inshallah.
Mashallah, wewe ni mzuri sana.
Shukran.
Jina lako halisi ndio hilo ambalo unatumia kwenye kuigiza na sehemu nyingine, inamaanisha kwamba video vixen au kuna jina lingine ambalo wanalifahamu watu?
Amna, ndo hilo hilo.
Ndio hilo hilo. Sawa sawa. Mimi nataka kufahamu kwanza maisha yako kwa ufupi kwenye sanaa ilikuwaje mpaka ukawa video vixen? Ilikuwaje ukaingia kwenye baadhi ya video ambazo watu wamekuwa wakikutazama huko?
Mimi maisha yangu sio vixen, mimi maisha yangu ni bongo movie. Ya, ilitokea tu baada ya kupenda wimbo ndo nikajikuta naingia kwenye uvixen. Lakini actually life yangu haiko kwenye uvixen. Yaani sijabii sana kwenye uvixen, niko sana sana kwenye bongo movie.
Bongo Movie.
Yeah.
Sasa kwa hiyo ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye wimbo wa Jaymelody?
Kwa sababu niliupenda wimbo.
Yeye ndio wewe ulimshawishi wewe?
Nilimshawishi lakini haikuwa rahisi. So that's I ignore baada ya kumcheki ikabidi the end of the day akanicheki yeye.
Okay.
Yeah.
Ulimwambia bwana yeye kwa sababu ni rafiki yako inaonekana eh?
Hapana, sio rafiki yangu.
Kwa hiyo ilikuwaje mpaka ukamshawishi na akakubali ukaa kuna wimbo wake? Sio kitu rahisi kama mtu sio rafiki yako. Kwa kweli ilikuwa.
Nilimcheki tu DM.
Ah, okay, DM Instagram eh?
Yeah, Instagram.
Bwana nataka kuwa video vixen.
Niambia I wish niwe vixen wa nyimbo baridi. Akaniambia ishashutiwa.
Ah ah. Kakudanganya hapo eh?
Yeah, lakini unaweza ukamuelewa mtu kwa sababu ni mipango yake ya kazi. Lakini baadaye alivyoona muda sahihi wa kushutiwa, yeah, akanirudia, akaniambia tunaomba tufanye kazi.
Okay. Kuna moja kati ya interview yako ulifanya na Mirado Bongo FM pale kwenye Heartbeat. Kuna vingi sana uliongea, lakini mimi kitu ambacho nilikiweka kwenye akili yangu nikasema nikipata nafasi ya kufanya interview na wewe, mbona unafurahi sana?
Nacheka tu, hamna lolote.
Unacheka. Nikasema nitakuuliza. Uliwahi kusema kwamba ulimfuata mwanaume ili uwe naye, si ndio? Lakini ikashindikana. Nataka nifahamu baada ya hayo yote kutokea, iliwahi kutokea akajutia wewe mwanaume na kwamba kukutafuta wewe na kusema bwana mimi nataka nirudi kwako, eh? Niliona kama nilikosea. Ipoje?
No, hakuwahi kujutia. I don't know, sijajua kwake yeye kwa sababu hakuwahi kunirudia tena.
Okay. Aliwahi kutafuta.
Hata akinitafuta siwezi tena kurudi.
Kwa nini?
Sijui. Kwa sababu sasa hivi siko busy sana kwenye mahusiano sasa hivi. Niko kwenye kazi zangu ya.
Sawa sawa. Matumizi yako ya siku ulisema shilingi ngapi wewe?
Matumizi yangu ya siku
Ulisema shilingi ngapi?
1,500,000.
Milioni 1,500,000. Comment ni nyingi sana nikasoma hapa, nataka kufahamu. Hivi unatumia kuna kitu gani milioni 1?
Mavazi yangu.
Ukitoka hiyo kwa siku.
Yaani nikitoka, yani mimi siwezi kurudia nguo. Yaani kurudia nguo mimi siwezi. Yaani mimi napenda ni kila siku nivae nguo mpya.
Kwa maana hiyo kwamba kabati lako limejaa nguo nyingi sana kiasi kwamba nyingine unatamani ugawe.
Sio natamani.
Unazigawa.
Kwa wiki mimi nagawa nguo hata 100, 200.
Sio mchezo.
Sio mchezo, sio shida zangu.
Sasa maswali yakawa ni kwamba anatumia milioni 1 na something kwenye mavazi yake na kutoka kwenda sehemu fulani. Hizo hela anapata wapi? Anaingiza vipi mpunga kama huo na kila siku kuutoa? Kwa sababu kama kwa siku unatumia milioni 1, tuchukue milioni 1 tu, kwa wiki una milioni ngapi? Milioni 7. Ipoje hela unatoa wapi?
Si nafanya kazi na mnaziona. Naigiza filamu.
Ah, ila mwisho kazi ndo zinasababisha unaingiza mamilioni ya pesa hivi kweli filamu?
Naigiza filamu. Nimeshuti nyimbo ya Jay. Kweli?
Je, kwani alikulipa shilingi ngapi?
Ah, sisi kutajia mpunga mnene.
Milioni 20.
Na kwenda mbele huko 30 40.
Kumbe ilikuwa zaidi eh?
Ilikuwa zaidi.
Okay. Na ukakataa kushikwa shikwa, sema hutaki kushikwa shikwa.
Ah, hiyo ni slogan yangu. Yaani ukitaka kufanya kazi na mimi tutafanya kazi hivyo hivyo, lakini no, kuna vitu ambavyo siwezi nikaviendekeza kwenye kazi.
Ipoje?
Unajua ukiendekeza vitu kwenye kazi, mwisho wa siku mnakuwa unavuka mipaka eh? Unaonekana like sio nzuri kwenye kazi yako. Yeah, mimi ndo slogan yangu ya kazi hivyo kwa hivyo.
Sasa okay, kuna wengine wanasema kwamba ili video ipendeze, kwa sababu nikitolea mfano video moja ya Mbosso alimnyanyua mdada hivi akamweka, unakumbuka ile video eh?
Nikumbuka alimba na Zuchu eh?
Na Zuchu akamweka hivi. Watu wanasema vitu kama vile ndio vinasababisha video ipendeze na mtu aendelee kuvutiwa kuitazama. Kwako uoni kama unajikosesha nafasi kufanya video kubwa ambazo wasanii wamekuwa wakitamani kufanya kazi na wewe?
Ni hapo hapo nikuchukulia mimi mfano mdogo. Umeona nimefanya na Jay ile video mbaya?
Nzuri.
Ya nzuri. Kwa hiyo hata kama without kushikana, ikitokea hata mtu hujashikana naye, lakini video inapendeza na kuwa nzuri.
Si umeona ile video nzuri tu, ina heshima, ina maadili. Yeah.
Okay. Sasa mtu akitokea akasema mimi naweka mpunga milioni 100 hii hapa, tufanye kazi. Naonekana tuna shoot, tupo kitandani, wewe ni mke wangu, tumelala wote au nafanya mnakumbatiana, kuna zile sini za kuoga unazipata zile, mnaoga kwenye bafu, wanasema nini shower, Mnaoga kwenye shower mkiwa mmekumbatiana. Huwezi kufanya hivyo. Huoni kama unajikosesha mamilioni ya hela?
Hayo sifanyi. Hata unike milioni 20 sifanyi.
Kwa nini?
Sifanyi tu. Sio kwamba yani sifanyi, actually sifanyi kwa sababu ya utu wangu.
Itokea okay, utu wako.
Najiheshimu.
Kuna ile video ilitokea Jaymelody akatamani kufanya kitu ukamzuia?
Hapana. Hajawahi. Kwa sababu kabla hatujakutana nilishawaambia.
Okay.
Kwa hiyo nahisi waliheshimu maombi yangu.
Video ya Jaymelody imekusogeza vipi? Imekufikisha wapi?
Imenisogeza sana. Sana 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 sana.
Imekufikisha wapi? Kazi.
Asilimia kubwa. Imenifanya napata kazi nyingine, deals mbalimbali za matangazo.
Okay.
Yeah. Inanifanya na nimepata deals za yani mbalimbali na mnapata.
Okay. Za kuingiza pesa, sasa pesa zinaingia.
Za kuingiza pesa, naingiza pesa sasa hivi.
Ikatokea sasa hivi Bongo ukaulizwa wasanii wako watano ambao unatamani kufanya nao kazi kwenye Vixen. Sitaki kuongeza masuala ya kuigiza huko, nitakuja kuna Vixen. Niambie wasanii gani ambao unatamani kufanya nao kazi? Tano tu. Hizo ukataja wa kike wawili, wa kiume watatu.
Diamond Platnumz,
Wa kwanza,
D-Voice,
wa pili,
Alikiba,
tatu. Mbona cheka?
Harmonize
Wa nne,
na watano huyo napenda nifanye na mdada Nandy.
nani huyo? Nandy. Watano wamekamilika. Wanne wa kiume, watano wa kike. Kwa nini wa kiume wamekuwa wengi? Eh?
Yani ndio, yani naona no, kwa sababu video nyingi za wanaume waga ndo wanapenda wadada warembo.
Video zao ndo zinaenda sana au? Okay.
Yeah, kwa ndo nimetamani nifanye na watu wanne.
Sasa wanasema kwamba baadhi ya mashabiki wasiofahamu na wengine ambao wanafahamu pia watasema kwamba unafanya kazi ya video vixen inashusha thamani, unaonekana ni mtu ambaye charuko, hauna heshima. Kwako ukisikia maneno kama hayo unawapa ujumbe gani kwa wale wasiofahamu? Lakini pia kuna vile vishawishi kwenye kazi, kwa sababu wewe ni mrembo, wasanii wanavutiwa na wewe, wanatamani kuingia na wewe kwenye mahusiano. Umeshakutana navyo, unakutana navyo waga una handle vipi?
Hiyo kuingia mahusiano na wasanii nilikutana nayo hapa kati. Wasanii kibao DM. Lakini kama nilivyosema kwa sasa hivi sitaki kubisa sana kwenye mahusiano.
Ilikuwaje?
Nataka niwe nafanya kazi kwa siwezi.
Okay.
Na hiyo kwamba watu wanatukana kwamba mavixen ni 1 2 3 ya. Hiyo kila vixen atakutana nayo. Kila vixen atakutana nayo. Ila tu wajue kwamba sisi pia tunafanya kazi kama wanavyofanya kazi watu wengine.
Ndio.
Na ile kazi ndio inatupatia hela, inatupatia pesa sisi ambazo za kuishi na familia yetu. Yeah. Kwa hiyo wasiwe sana wakatuchukulia kwamba sijui yule atakuwa ni mcharuko, like atakuwa ni mtu mwenye tabia mbaya, atakuwa ni mtu mwenye, hapana. Sisi tunafanya kazi na tunaenda pale tuna heshima zetu. Kama mimi ni kabla sijafanya kazi ni lazima nikwambie mimi nina 1 2 3. Ukikubali tutafanya, ukikataa siwezi kukulazimisha kwa sababu umekataa. So that's yote hiyo ni kulinda heshima yangu na heshima ya jamii. Yeah. Kwa hiyo hayo maneno lazima tukutane nayo, ila yenyewe yanauma na yana pain, lakini unajua the way una yakabili.
Hizo DM unazijibu vipi za watoto wa kiume ambao wanatamani kuwa nawe kwenye mahusiano?
Sasa hivi sijibu.
Hauzijibu.
Sijibu kabisa yani.
Hata za wasanii wakubwa ambao kutafuta.
Aba kazi.
Okay.
Yaani ukinitafuta sijui hey, mambo mrembo, ujue mimi sikujibu.
Hivi msanii gani anakutafuta DM kwa ajili ya kazi?
Siwezi kumtaja.
Kazi, si kazi unasema? Kwa ajili ya kazi.
Siwezi kumtaja.
Alikiba?
Hapana, hajawahi kunitafuta.
Harmonize?
Hapana. Kabisa.
Basi Diamond ya.
Diamond ndo kabisa maskini hajawahi.
Msanii gani amekutafuta WCB?
Sitaki.
Ai, Ilhamu.
Mtaona tu kazi itatoka.
Zitatoka?
Mtaona itatoka, mtaona. Mtaweka hii, mtaweka na kazi yangu, mtajua la kumbe alichokiongelea ni hiki.
Kwa hiyo inaonekana ni kwamba kama ikitokea ukafanya kazi na Diamond, Harmonize, Alikiba, Nandy, na nani mwingine umeniambia, D-Voice, Matumizi yale milioni 1 yatazidi, itaweza kuwa milioni 5.
Divoice. Yatazidi. Sina jibrand bwana.
Kumbe ma video vixen na waigizaji wana hela.
Wana hela ndio.
Umenishawishi na mimi nitaingia kwenye sanaa sasa. Kazi za kuigiza zinasemaje? Nataka uniambie kuhusu kazi za kuigiza kwa sababu kumekuwa na maneno mengi sasa hivi wanasema movie kama zime drop. Watu hapo kuna tamthilia, yani mtu mwambie kitu kuna tamthilia. Zipoje?
Movie mimi kusema kweli naweza nikasema kwamba ile naingia tu kwenye industry nimekutana na tamthilia. Sijakutana na movie. So that's naweza nikaitetea sana tamthilia kwa sababu sijawahi kuingia kwenye movie na kuona movie inaendaje.
Movie. Okay.
Kwa hiyo nitatetea sana tamthilia kwa sababu tamthilia kwa sasa hivi zinalipa. Na hususan channel za TV kuwapa fursa madirector kuonyesha nini movie za series zao, kwa sababu pia zinatupa kipaumbele sisi ambao hatujawahi kuonekana, tunapata muda wa kuonekana na kufanya vitu vikubwa ambavyo tulikuwa navyo lakini tulikuwa tumevikalia.
Movie zao. Tamthilia.
Yeah. Kwa hiyo niwashukuru tu.
Yule Sofia ameloa rafiki yako?
Hapana.
Amlikutana tu kwenye kipindi pale.
Tukutane kwenye kipindi.
Amkuwahi kubadilishana namba pale baada ya pale.
Tukwae.
Ma video vixen wengine ambao unawakubali na rafiki zako ni kina nani?
Yaani sio kwamba nawakubali ila ni marafiki, sio marafiki zangu ila nawakubali. Actually nimekosea. Dolly Rest.
Okay.
Sophia Meloa. Jamani.
Nani?
Taonekana na tabia mbaya. Siwajui.
Ila kwa sura ukiwaona unajua ni hao.
Nana Doll.
Okay.
Nana Doll alicheza kwenye Utu ya Alikiba ya. Wengine siwajui.
Hamisa.
Hamisa. Hamisa ni Vixen.
Of course. Umesahau.
Hamisa, Gigi. Yeah.
Okay.
Ni watu wakubwa.
Sawa sawa. Mwambie yule shabiki yako ambaye anakutazama hapa chochote ambacho atakafahamu, lakini pia anakupataje na anakupata kwenye tamthilia gani, kipi ambacho afuatilie cha kwako.
Aya, mimi ningependa kuambia tu msikate tamaa. Kwa sababu ukikata tamaa yani ni mbaya sana na itakupelekea ushindwe kutimiza ndoto zako. Actually, unajua mimi pia kabla ya kufika hapa, kabla ya kuniona kwenye video, kuniona kwenye nini, sikukata tamaa, ndio maana nilipata nguvu ya kumcheki Jay kwa sababu niliupenda wimbo nikatamani nifanye, kwa sababu sikutaka nikate tamaa. Yeah. Kwa dunia yetu ya sasa wanawake ni wanapewa kipaumbele cha kutanua mabawa yao kuliko wanaume. Yaani sisi ndo tunapewa kipaumbele cha kutanua mabawa yetu kwa ajili ya Mama Samia. Yeah. Sasa ningependa kuambia tu msikate tamaa, never give up.
Okay.
Yeah.
Hongera kwa hilo.
Asante.
Na unakupataje mtandaoni huko?
Mimi natumia Miss Ahlam Miss underscore Ahlam. Yeah.